Haji Manara ameweza kuzungumza kuhusiana na mchezo ambao unafuata kati ya Young Africans dhidi ya MC Alger ambao utapigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa hapa Dar es Salaam, Tanzania. Haji Manara ameweza kusema na kufunguka kuwa huo ni mchezo muhimu zaidi kwa Young Africans na mchezo wa kihistoria, na pia tu si mchezo wa kihistoria, ni mchezo wa kuandika rekodi na kuendeleza rekodi ya Young Africans. Haji Manara amesema kuwa endapo tu Young Africans watapata ushindi, wataandika historia kubwa ndani na nje ya Afrika. Mpaka hivi sasa Young Africans yuko nafasi ya 10 kwa ubora barani Afrika, na hivyo basi endapo tu akishinda na kuweza kutinga robo fainali ya michuano hiyo, ataweza kupaa na kushika nafasi ya 5 na kuwa miongoni mwa vilabu vitano bora barani Afrika. Ikumbukwe kuwa miaka mitatu nyuma Young Africans alikuwa katika nafasi ya 78, ambapo alikuwa katika nafasi ya chini zaidi, hata Namungo FC ilikuwa juu ya Young Africans, ila hivi sasa mambo ni tofauti. Young Africans yuko juu katika viwango vya CAF na mpaka hivi sasa Young Africans yuko nafasi ya 5, yuko nafasi ya 10, na akishinda mchezo dhidi ya MC Alger akatinga robo fainali, anapaa moja kwa moja hadi nafasi ya 5 na kuweka historia mpya ya kuwa ndani ya vilabu vitano bora barani Afrika. Na hivyo basi Young Africans watajivunia kwa mengi juu ya uongozi wa Engineer Hersi Said, kwani ameweza kuleta mabadiliko makubwa na faida kubwa ndani ya Young Africans toka ichukuliwe na Engineer Hersi Said na kudhaminiwa na Ghalib Said Mohamed GSM. Usisahau kusubscribe, kutana na notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa kuhusiana na soka.